Haki za mme, haki za mke katika ndoa. Kazo kidogo ananichekesha. Ni zipi mtazamaji? Ndio mdahalo utakuwa tunaangazia ndani ya Nususi ya Jinsia. Karibuni washauri na saha. Hatuna muda tayari, lakini nataka mtueleze, ndoa ni ushindani, ndoa ni usawa?
Shukran, ushaumenya.
Ustadhi.
Ndoa ni usawa na ni ushindani, zote mbili. Leo tunataka kuzungumzia haki za mwanamume. Mwanamume atakiwa amfanyie nini mkewe na mke atakiwa amfanyie nini mumewe.
Naam.
Hayo ndo maneno, ili kila mwanamke ajue pale anapoamua kushikana na mwanamume ajue natakiwa nimfanyie nini, na yule mwanamume akiamua kutafuta jiko amtafuta mwanamke ajue natakiwa nimfanyie nini.
Umekasirika ustadhi leo? Haya basi tueleze.
Kwanza, kitu cha kwanza, mwanamume atakiwa ni lazima amlishe mwanamke chakula, amvishe mwanamke mavazi, ni juu ya mume.
Naam. Naam.
Financially, mambo ya nyumba na mambo ya credit, mambo ya kumnunulia simu, hayo ni ya mume. Mume atakiwa ajiandae akiwa yamtaka yule mwanamke, haya atakiwa mfanye.
Naam.
Kusaidiana kuko, lakini ile kwamba duty ni yako wewe, hiyo haifutiki. Na mwanamke naye atakiwa amtii mumewe kwa lolote lile.
Naam.
Mumewe akimwambia amsikize mumewe. Jambo la pili, mwanamke katika haki atakiwa ajiandae kwa mwanamume, hafai kumwingiza mtu yoyote nyumbani bila idhini ya mume. Jambo la tatu, mwanamke atakiwa haruhusiwi kutoka nyumba bila idhini ya nani? Ya mume. Hayo Bikazo namuona lazima yajue hayo.
Ustadhi.
Na la mwisho, mwanamke hafai kabisa kumkataza kitendo cha ngono mume wake.
Haya Kazo usha. Naam. Na mume akimkataza?
Hiyo ni pati nyingine.
Kazo, umesikia kwa ni lazima uombe ruhusa. Ukitaka kwenda chama, ha mume wangu, naomba niende chama. Naona uncheka, tuambie.
Mwanamume ni lazima ampende mkewe na mwanamke ni lazima amtunze mumewe.
Naam.
Hayo ndo majukumu katika hii ndoa, na tunaambiwa ndoa na tuiheshimu. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanafanya mpaka inafika mahali hii ndoa unaona kama ni ndoana, mambo ya kudhulumiana. Huyu ni mme wangu tuliyependezwa naye Mwenyezi Mungu akatufungisha, lakini kuna mambo ambayo yayafanya pengine mimi hayaniridhishi, lakini nimeambiwa nifanye nini? Nimtunze mme wangu, sikatai.
Naam.
Sasa bibi mmoja niambia kuna tabia ambazo si nzuri. Huenda ikawa huyu mme wangu leo kwao kulikuwa na pati kazini kwao, ni mfano tu. Sasa siwajua mambo ya pati, watu watakula, watu watakunywa, wengine hata hawajakunywa, lakini mme wangu alikuwa hanywi, lakini kwa kuwa leo mpati kwao na yeye wafanya nini?
Takunywa vileo.
Yuwaonja.
Kiwanja.
Ehe, afurahie wewe, ajisahau. Kumbe hakuyazoea yale.
Naam.
Mimi akija pale kwa nyumba roho imchafuke, atapike, nitazoa vizuri, manake namtunza mme wangu, sikatai. Lakini sasa ikiwa hii ni tabia ya kila siku, ni usawa kweli? Manake nitatunza, lakini ni usawa? Manake tunaambiwa tuwatunze waume zetu, lakini pia Biblia hiyo hiyo moja inasema tusiwe watumwa wa dhambi. Mtu ankwenda mahali alikokwenda ampitia, ampiga supu we na mturaa, ankuacha hapa na shilingi 50, ununua sukuma yenyewe haijaiva vizuri, ung'ang'ana na wanaonkula. Yeye haja kutapikia mturaa leo, kesho, kesho kutwa, ni mtunze. Hiyo ni usawa?
Umekataa kabisa, kwa hivyo huwezi.
Hiyo nakuuliza tu, hiyo ni usawa?
Tamuuliza ustadhi.
Manake kwa kuwa nilioa, sasa nitafanya vile ninavyotaka.
Mimi sikubaliani na Bibi Kazo leo.
Ni swali tu nauliza, hiyo ni sawa?
Kwa
Manake huyu ni bibi mmoja niuliza, akasema na huyu wangu mimi hapa niachia sukuma, yeye akija tutapikia nyama.
Ni sawa tena sana
Hiyo ni usawa?
Ustadhi, umesema kuwa mnataka wanawake wanyenyekee.
kabisa.
Ukija nyumbani wajatapika, wataka mke wako azoe yale matapiko.
Na
Je, ni usawa?
sasa Bi Frida ni usawa tena sana.
Naam.
Kwanza ni kuonesha mahaba
Kivipi?
Kila siku.
ya yule mumeo, hata kwa sababu Bikazo, Bi Frida, kule kuoana Ni lazima umkubali yule mume kwa mabaya yake na mazuri yake.
Lakini sale ni mazoea ustadhi.
Sasa lakini si ulimpenda?
Lakini mazoea ya tabia mbaya kabisa.
Lakini si ni mahaba yale. Kuna mahaba mengine.
Na mwingine akaniambia yeye wakiwa macho makavu hivi hateti kabisa, lakini kosa niliona yuangoja aende akalewe kwanza ndo aje sasa aanze kusomea.
Naam.
Basi akusomee wewe toka watoto wanlala mpaka watoto waamke. Hiyo ni sawa ama si sawa?
Ustadhi?
Hiyo si sawa.
Naam.
Ni sawa hiyo.
Hiyo si sawa. Sasa hapo especially katika suala la ugomvi au makosa, mwanamke akikosa ni lazima mume amwingize mkewe au mke amwingize mumewe chumbani, wafunge mlango. Ikiwa ni kupigana wapigane huko, ikiwa ni kujibizana wajibizane huko. Hakuna kitu kibaya katika familia kama watoto kusikia mabishano ya mume na mke. Na moja katika haki hapa ndio twasema huyu mke ni kumtii mumewe, ni kesi kama hizi. Mke afaa amtii mumewe, ikiwa amekosea basi ajue namna gani ya kumwambia mumewe. Na pia amesahau yeye, amesema bikazo atuambia nyumbani. Na kuna wale wengine hufuata waume zao mpaka barazani, wamekaa wakiwatukana makosa aliyofanya nyumbani, nayo ni sawa.
Naam.
Namuuliza yeye
Wanawake mimi sijui, manake sijawaona, lakini naona sana wanaume. Mtu alitoka huko alikotoka, alikuwa haongei, lakini amfika kwanza teke la sufuria la mboga kwenda limwaga, watoto hawajala, ubabe kwa sababu anlewa.
Naam.
Hasa ndo nakuuliza, kuitwa mwanamume ndo paka ulewe? Basi wacha niseme hawa ni wanaume, manake hawajakuwa, ndo maana wakaitwa wana, kisha wakabaki wanaume.
Ume
Wanaume ama ni magumu mno.
Mume aliyehitimu mkamilifu vizuri hawezi kwanza, akijua yuenda baa atahakikisha pale kwa nyumba ameacha kuku ama nyama, akasherehekee huko.
Haya.
Ehe,
Haya, turudi hapa katika haki za mme, haki za mke. Ustadhi alianza kusema kuwa mwanaume lazima amhudumie mke wake. Kuna jamaa fulani ambaye anasema kidogo leo ustadhi ametuchokoza sana. Sasa ustadhi, hebu angalia karne ya sasa, unapata kuwa mwanamke pia yuko kazini, analeta kipato chake mezani, mwanaume analeta kipato chake mezani, inaenda 50-50.
kwani
Hakuna cha rent ni ya mwanaume, school fees ni ya mwanaume, yote ni 50-50. Sasa pale mwanamke atatoshelezwa vipi na ule mwanamume? Ama hukubaliani na hao mambo ya 50-50?
nakubali tena sana. Kwanza hayo ndio kuonesha mahaba, na especially ndoa kuwa strong na ndoa kushikana, kutoatana, ni mume ashare na mke atoe nusu na huyu atoe nusu.
Naam.
Pale hata yule mume anapofikiria kumkimbia yule mwanamke, lakini waikumbuka ile nusu ya mkewe ataikosa. Hiyo iko.
Naam.
Lakini mimi ninachokizungumzia Bikazo Bifrida, ile juti, nani wa kulaumiwa ikiwa mwanamke havai? Ni mume. Nani wa kulaumiwa ikiwa nyumba haijalipwa renti, watu auctioneer amekuja?
Ni mume.
Ni mume ndo atakayejibu. Nani wa kulaumiwa ikiwa watoto hawali? Ni mume. Kweli mwanamume mara nyingine anaweza akawa jobless, hana kazi, hafanyi kazi, lakini mwanamke akamsaidia mume.
Naam.
Haya ndio mahaba yanayopatikana. Lakini si maana mwanamke akilipa renti mwezi huu wa Julai yuamsaidia mumewe, si maana ndio kazi yake, anamsaidia na yule mume ajua kama mimi nafanya nini, nasaidiwa.
Nasaidiwa. Haya, Kadzo.
wajua, hata naweza kuwa napokea mshahara wa laki nzima, lakini siutumii, nadekeza kwa mume wangu anipatie. Mwanamume majukumu babu. Ehe, haina haja hati nusu kwa nusu, kwani tulipeleka mahari nusu kwa nusu?
Kwa hivyo Kadzo hutaki mambo ya kusaidiana kabisa.
Mimi mwenyewe najua tu mume wangu, na siwezi mwacha mume wangu kama hana kitu, hata hakuna mtu atajua kama huyu mume wangu hana kitu. Lakini sasa tumewekeana haya mshahara 50 kwa 50. Mi najua majukumu lazima yaweko, lakini sana percentage kubwa mwanamume, wala haulizi.
Kwa hivyo mshahara wa mume wako ni wake.
Hata saa nyingine anaweza kukupatia ununue kitu na ushanunua na uzieke vizuri, manake unajua kuna siku zitafanya nini, hakutakuwa.
Naam. Kadzo, unamaanisha kuwa pesa zako ni zako na za mume ni za familia.
Pesa zangu nzangu, za mume wangu nzetu,
Na hizi pesa zako wazipeleka wapi Kadzo?
na si ati kwamba nazipeleka wapi na nitafanya, manake anajua mwanamke ni lazima nitafanya, manake anaweza kuwa ashaondoka na pale nataka kitu nikafanya, lakini isiwe ati huyu mume wangu sasa mwisho wa mwezi umefika, haya basi sasa nangojea 50 ya mke wangu. Sasa hiyo twashindana. Ndio maana unaona ndoa nyingi sana afika mahali ambao huwezi niletea chochote, manake pia mimi nafanya kama wewe.
Ndoa ni umoja.
Watu wengi sana, watu wengi sikatai, lakini kuna kitu kinatokea baadaye cha madharau.
Naam.
Wacha mume afanye majukumu ya mwanamume. Si ati kwamba huna pesa na wewe fanya kama mwanamke, lakini msiekeana usawa katika kufanya mambo.
Kazi, haki ya mke.
Kama kulipa nyumba haki yake, hata kuvaa, hata saa hii nikitaka kwenda harusini, hata kama nalipwa 100,000 atanilipia nishone, manake mimi mkewe na najua pesa yangu, si ati kwamba naitumia naenda wapi, anajua itafanyika pale pale, lakini hatujati hahi nusu mimi nusu wewe, ama hatuendi kwengine mpaka nusu kwa nusu.
Kazi amekataa mambo ya nusu kwa nusu.
Majukumu ya mwanamke atayafanya kama mwanamke na majukumu ya mwanamume atayafanya kama. Ndio maana saa nyingine utaambiwa ayu afanya kazi lakini hata pesa zake sizione. Ziko ni vile huzionyeshi. Lakini majukumu ya mwanamume ni yale ya kutimiza kila kitu.
Ustadhi amekataa.
Nimekataa.
Maana kuna siku mimi naweza kuwa ashafu, umesema kuna wakati mume azafutwa kazi, siwezi mfukuza maanake ni mume wangu.
Ndio utatumia zile pesa ambazo umekuwa ukiziweka.
Tushatumia sote, lakini hajui kama
Na kama hakutakuja kuwa na wakati ambao mume wako atafutwa kazi.
unajua mume huwa hanunui kila kitu ndani ya nyumba. Saa nyingine hata kiberiti chaisha, kwani utakwenda? Saa nyingine chumvi yaisha, saa nyingine wageni wankuja saa 8, unamwambia tu kunakuja wageni na ushahudumia, wankwenda kwa tumia hutumii.
100,000 ni wa kiberiti. Naam.
Mtoto alikuwa asikii vizuri na nunua dawa, utumia hutumii.
Mtumie.
Haya, mboga ilikuwa haitoshi nikaongeza, utumia hutumii.
Mtumie.
Tumeiweka mezani tukaipima sawa kwa sawa. Lakini majukumu unafanya nini?
Natekeleza. Haya, ustadhi, tuambie.
Hakuna masikitiko hapo. Ndoa ni kusikitikiana, lakini ikiwa mwanamke atafita chake, mume atoe tu yeye peke yake, kutakuwa hakuna kusikitikiana.
Naam.
Na hapo yule mume akienda kusikitikiwa kwenye ofisi, ndio hukimbia kwenye nyumba. Lakini akiona ule uwazi wa ule mkewe, yule mume mahaba huzidi. Mahaba huzidi pale mume amemwona mwanamke yuamsikitikia, amelipa nyumba rent 50,000, amelipa pengine amenunulia watoto nguo, analipa fee. Yule mwanamke anapotoa chake, na yeye mume akajua leo mke wangu amepamba nyumba, akatengeza masofa, akatengeza, akamlipa security, pengine ni yeye, mimi nikaja nikajua, yale ni mahaba huzidi, na huwezi kumkosa mke kama huyo.
Naam.
Lakini sasa ikiwa atafita chake na mimi nina imani kwamba kila kitu ninachokifanya ni mimi, maanake ikiwa Bikazo asema mke anunua kibiriti 100,000 kwa kibiriti, itanitia mahaba mimi?
Ni mfano tu ninasema, lakini yule anayefanya hivyo jue ni hatari kwa usalama.
Haya. Naam.
Hati leo nkuja uona kochi lintengenezwa, ashaeka kila kitu, akaa tu hujui vintoka wapi na viendapi.
Mwelekezi ananijuza kuwa kabisa hatuna muda.
Jamani,
Kuna jamaa aliandika kuwa mume ana haki ya kumfunza adabu mkewe iwapo anahisi mke wake anamuasi. Haya, mimi niliweza kwenda Marsabit nikapata wanawake ambao wanasema mimi mume wangu asiponichapa sisikii vizuri, ni haki yangu kama mimi mwanamke kupigwa na mume wangu. Jamii ya Waluhya vile vile, kwa wale ambao wanaangazia tamaduni. Je, ni haki Kadzo wewe
nipigwe
kufunzwa adabu na mume wako?
ndo kububutu. Wajua watu siku zote hapa tumeoana sisi si watoto.
Naam.
Mke wangu umepita na mahali, ama mke wangu nilisikia kitu mimi hakikuniridhisha. Na usibebe kitu tayari kumpiga mkeo, ama ubebe kitu kiaminishe kwa mtu alikwambia. Mketishe kama vile ustadhi anasema, msikubali watoto wajue mnagombana.
Naam.
Ingieni chumbani, mke wangu mimi ulinifanya hivi, na macho makavu, mke wangu ulinifanya hivi na hivi, mke wangu kanifanya hivi na hivi.
Naam.
Hatokosa hesabu hata yeye kukuhesabia. Pengine atasema tu, na wewe kwa nini ulinifanya hivi? Basi roho yangu ikakosa nini, nikafanya hivi. Tusameheane mume wangu, basi mambo yaishi. Na ndoa yoyote ambayo inawekwa Mwenyezi Mungu mbele, basi unauoga siku zote. Ukitaka kufanya kitu wasikia hukumu, unaacha.
Haya, shikilia hapo Kadzo. Ustadhi, sekunde moja tukimalizia.
Kupigwa mwanamke,
Kupatiwa adabu. Sasa sijui alimaanisha nini hapa kumfunza adabu.
kutiwa adabu mwanamke, kuna njia nyingi za kufunza adabu.
Naam.
Moja nzuri ya kufunza mwanamke adabu, mkeo yule mwenye heshima, ni kumgura kwenye kitanda. Hiyo ni adabu tosha hata kushinda ile ya kumpiga.
Utamgura kwa kitanda, wewe utakuwa huna hisia.
Si unamtia adabu
Wamgura leo, umgure kesho, mgure kesho kutwa, utaenda kuzini.
mwanamke mwenye adabu yake?
Hiyo si adabu tena. Ukitaka
Hakuna kitu anachokitukia kwa mumewe kama kumgura kwenye nyumba
Unamaanisha kuwa kutompatia haki yake.
kabisa.
na yeye atakuwa ateseka pia.
Inaonekana hii mada ni kubwa sana mtazamaji, itakuwa tunaiendeleza wiki ijayo. Samahani kwa sababu hatuna muda, lakini shukrani tena sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi. Haki za mme, haki za mke katika ndoa, wiki ijayo inshallah tutakuwa tunaiangazia. Kwa heri.